Kati ya vitu ambavyo viko katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Nandy kujisikia kuwa Wasafi Media ipo kwa sababu yake, ipo kwa sababu ya kumsema yeye Nandy kulingana na jinsi alivyo, na ni kitu ambacho hakujisikia vizuri kabisa kuhusiana na Wasafi kuingilia swala lake au kumzungumzia kabisa. Hilo hapo limetokana na moja kati ya kipindi ambacho kiliweza kuendeshwa katika Mashamsham kwenye Wasafi FM ambako alikuwepo Juma Lokole pamoja na wadau mbalimbali katika kipindi hicho, na walikwenda kuzungumzia cover ya simu ya Nandy kwamba ina thamani ya pesa ngapi kulingana na kuweza kuweka picha kwenye cover. Na hiyo hapo ileta mzozo mkubwa sana kutaka kujua bei ni shilingi ngapi, labda kuweka ile cover au kupigisha picha pale inakuwa inachukua shilingi ngapi, inakuwaje, nini, vitu kama hivyo ambavyo vilichukua mgogoro mkubwa sana. Ikaonekana kwamba Nandy amepigwa bao moja, Nandy kapigwa bao mbili, au Juma Lokole kapigwa bao moja, kapigwa bao 2-0. Hicho hapo kilisound vibaya kwa Nandy kukaa Wasafi wakimzungumzia. Kwa nini wamzungumzie yeye wakati wana watu wengi ambao wanaweza wakazungumzia? Nandy hicho kilisound vibaya na akaweza kuonyesha, akacomment vitu ambavyo vilikuwa viko tofauti kulingana na hichi kingine ambacho kilikwenda kutokea kwa General Zando ambaye ni mwajiriwa mpya Wasafi, mtangazaji mpya Wasafi, ambaye pia alikwenda kuzungumzia kuhusiana na jinsi gani mabinti au wanamuziki mastaa anapoolewa sometimes kuna baadhi ya ushawishi ambao labda ulikuwa ukishawishi mashabiki the way labda unapungua au mashabiki wanapungua labda kukufuatilia kulingana baada ya wewe kuolewa. Hilo hapo limekwenda kutokea hivyo baada ya hilo sakata. Nandy alikwenda kucomment vitu ambavyo vilikuwa viko tofauti kuonyesha kuwa Wasafi ipo kwa ajili yake, ipo kwa ajili ya kumtupia vijembe vikubwa, ipo kwa sababu ya yeye, inamsema sana, na ni kitu ambacho hakikusound vizuri kwao. Lakini pia hata Wasafi wameona tofauti, kwa sababu wasanii wengi kuzungumzia star ni jambo la kawaida sana, kwa sababu star ni kioo cha jamii, star ndo mtu ambaye kila mmoja anamwangalia, star ndo mtu anaweza kuzungumziwa. Kwa hiyo kilisound pia vibaya hata kwa Wasafi, kwa sababu walikuwa wakizungumzia, ilikuwa ni mada ya kawaida, lakini imeleta mgogoro mkubwa sana. Na tukiangalia kama General Zando alikuwa hajazamiria vibaya labda kuzungumzia swala lile, alikuwa anaonyesha kuwa katika vijana kuna ile hali ya vijana wanaweza wakamfuatilia mtu kwa sababu labda bado hajaolewa. Unakuta vijana wengi wanakuwa wanamfuatilia mtu, lakini the way unapokwenda kuolewa wengi wanakuwa hawapo, kwa sababu labda kuna ambao pia walikuwa na mapenzi tu ya kawaida na wengine pia walikuwa na feel labda siku moja inaweza ikatokea labda wakakutana na wewe, mkaonana, mkajadili, mkaongea vitu vingi. Kwa hiyo hapo uwaga inatokana na kile ambacho kinachokwenda kutokea katika yale ambayo yanakwenda kutokea. Lakini General Zando hakuwa na makusudi mabaya au hakudhamiria kitu kibaya kuweza kuzungumzia swala hilo ambalo liliingia katika masikio ya Nandy vibaya, na Nandy akaweza ku sound na kujibu kwa design ambayo ilikuwa hivyo tofauti kidogo. Ila pia tunapoangalia Baba Levo katika Instagram yake, na Baba Levo alikwenda kuonyesha kwa Nandy baada ya Nandy kuwa anarudisha comment baada ya clip kutumwa na kuonyesha kwamba kuanzia cover mpaka sasa, kwa nini mnaendelea kunidiscuss, kwa nini msidiscuss watu wengine, mnakaa mnadiscuss mambo yangu nini. Alichoweza kuongea Baba Levo, aliweza kuonyesha kuwa aendelee kutoa new song ambazo ziko iti, wala asifocus kwa maneno ambayo sio sahihi. Lakini pia Nandy baada ya Baba Levo kuzungumzia hilo, Nandy alikwenda kujibu pia kusema kwamba hata nikitoa it song so nilianza kutoa toka 2018 na nimetoa nyingi tu, ila hiyo hapo haijalishi labda nyie kuzungumzia cover yangu na kwenda kuzungumzia mimi. Kwa hiyo nyie mpo kwa ajili yangu na mnakwenda kunizungumzia mimi. Ina maana alikwenda kuonyesha kuwa alipokea vibaya kile ambacho pia hata Baba Levo alikwenda kuzungumzia kuhusiana na swala hilo. Ila leo tupo ndani ya show moja kabambi sana ambayo iko Velvet Night Club, ambako Baba Levo amepanda stejini kabisa kwa ajili ya kuonyesha uwezo wake, jinsi gani anavyoweza kuperform, jinsi gani alivyo na uwezo wa kuperform, jinsi gani ambayo hajapoteza jambo lolote, japokuwa labda yupo kimya, japokuwa nini, lakini anakwenda kuonyesha namna gani ambayo ana uwezo mkubwa wa kuweza Perform na kutumia stage vizuri, na umilikaji wa stage anauweza na anaweza kabisa, japokuwa mambo mengi yanatokea, ila amekwenda kuonyesha haya. Tukimuona stejini hapa Baba Levo pamoja na timu yake nzima wakiwa wanafanya kazi, wakiwa wanaonyesha jinsi gani wanakwenda kuonyesha Idi, jinsi gani Idi ilivyo na Idi itakavyokuwa. Bwana, huyu ni Baba Levo ambaye yuko ndani ya stage, anakwenda kuonyesha namna gani, anakwenda kuonyesha uwezo wake ulivyo. Bwana, hebu mcheki Baba Levo mambo yake yalivyo.
Binadamu bana, eti umenunuliwa gari, imelipwa kaada, na usiogope uongo, hilo danga ni mganga. Umenunuliwa gari, imelipwa